Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuendeleze pale tuliachia wakati uliopita. Tumeongea mambo kadha wa kadha yanayomhusu Musa na wakati ambapo alikuwa anatumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi yake, kwa ajili ya kufanya kitu ambacho Mungu alikuwa amemwambia kufanya, lakini Musa akawa kwa njia moja au nyingine anaona haifai, akawa anakataa. Na hivyo basi Mungu akafika mahali akasisitiza, na tumejifunza mengi, tukapata kujua kwamba mambo ambayo yanamchukiza Mungu, tukapata kuelewa kuhusu vile Mungu anavyochukizwa na wakati ambapo tunafika mahali tunakataa kutenda kile ambacho amekusudia. Na la ajabu ni kwamba Mungu anapotumba, maandiko yanasema kwamba alitujua kabla atufanye tumboni mwa mama zetu. Kwa hiyo basi anajua, na hata maandiko yanasema vipi kwamba anajua mwisho kabla ya mwanzo. Na hivyo basi popote pale ulipo ni kujuze kwamba God knows us, Mungu anatujua vema na ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Kama ulikosa lolote, hakikisha kwamba umeenda hapa kwenye mtandao wetu wa YouTube, alafu upate ujumbe wetu wa hapo jana na juzi ambapo tumeangazia ujumbe huu kwa kirefu. Lakini kwa sababu basi niruhusu tupate kuendelea zaidi, tusome tu pale pale tulisoma na tupate kujifunza jambo lingine tofauti. Naam. Kitabu hiki cha Kutoka ni kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka ukipenda Exodus, sura yake ya 4 kuanzia mstari wake wa 10. Exodus chapter 4 from verse 10. Maandiko yanasema vipi? Kwamba lakini Mose akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana Mungu wangu, mimi sina ufasaha wa kuongea tangu zamani hata baada ya wewe kusema nami mtumishi wako. Ulimi wangu ni mzito. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aonaye au aone au awe kipofu? Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Basi nenda, mimi nitakiongoza kinywa chako na kukufundisha cha kusema. Of course ukisoma mstari wa 13 Biblia inaongea kuhusu lakini Mose baada akawa anapinga. Mose alikuwa ameweka upingamizi mwingi sana, lakini Mungu anamwambia ni nani? Naam, niruhusu tuombe. Bwana, tusema asante kwa wema wako, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Tuomba kwamba Bwana nena nasi, tuongoze katika kila jambo. Bwana, naomba kwamba unitumie upendavyo, nitumie kama chombo tu, na pungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, nena na kila mmoja wetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Naam. Napozidi pale kwa pamoja, tupata katika mstari wake wa 13. Niruhusu katika mstari wa 13, Biblia yasema hivi vipi? Verse 13 kwamba mstari wa 13 kwamba naam, mstari wa 12 kwamba alikuwa anauliza ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aone au awe kipofu? Mungu anamuuliza Mose, ni nani anayefanya mtu kuwa kiziwi au kipofu, kuwa bubu au aongee? Ni Mungu. Alikuwa anamkumbusha Musa. In short, anamwambia Musa kwamba mimi ndio kila kitu, mimi ndio mweza wa yote, mimi ndio, yani I'm everything. Na asubuhi ya leo nimekuja kukumbusha tu kwamba sijui kama wakumbuka, kama Musa alikuwa anakumbushwa, hata mimi nimekuja hapa kukumbusha kwamba je, wajua kwamba Mungu ndiye mwenye vyote? Wajua kwamba Mungu ndiye mwanzo tena mwisho? Wajua kwamba Mungu ndiye anayejali? Na nikukumbushe wewe ambao unakumbwa na issues katika ndoa yako, wajua kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa? Wajua kwamba Mungu ndiye anayetupa akili ya kutengeneza utajiri? Wakati ambapo unafika mahali ulikuwa hauna chochote, unamtafuta Mungu, lakini umefika mahali ambapo wakati umepata vitu kidogo, unafika mahali ambapo unakataa kumtumikia Mungu. Ulikuwa umtumikia Mungu, lakini kwa sababu umepata tu hela kidogo, kwa sababu umefanikiwa kidogo, unasema unasahau Mungu. Nataka nikukumbushe kwamba Mungu alimkumbusha Mose akasema, si mimi nafanya mtu anaongea au anakuwa bubu. Na asubuhi leo nimekuja kukumbusha kwamba si Mungu aliyekupa mali ambayo uko nayo, ambapo umefika mahali unaanza kuringa, unasema you know, I have a lot of things to do, you know. Like unasahau kwamba ni Mungu aliyekupa vyote ulivyo navyo. Pahala ambapo tupo ni Mungu ambaye ametupa uhai, uzima tuko nao, afya tulio nayo ni Mungu ametupa. Akifika tu mahali aamue kwamba azime taa, aamue kwamba wacha imefika mwisho, hakuna kile ambacho tutafanya. Kumbuka yule tajiri kwenye Biblia ambaye alifika mahali na akaamua, anasema gala limejaa, mali yamejaa, utajiri upo, anasema ponda raha, Ameamua kula raha. Amesahau kwamba vyote alivyo navyo ni Mungu aliyempa. Na wakati unahisi kuambia kwamba vyote ulivyo navyo ni Mungu ambaye amekupa. Mungu ambaye ametufanya tuko jinsi tulivyo. Twafika mahali twahangaika kwanza kutafuta vitu, twahangaika katika ndoa zetu, twahangaika na watoto wetu, twasahau kwamba ni Mungu ambaye ni mwanzilishi wa kila kitu. Amwambia Mose kwamba Mose, kwa sababu anajua wanadamu tuko na uwepesi sana wa kusahau. Wakati mwingine si kusahau tu, ni kujisahaulisha. Tuko na wepesi wa kujisahaulisha. Unasahau, unajua ulipoenda pale kanisani ukamlilia Mungu, Mungu nifanye hivi, Mungu ukiniongoza safari hii nifike salama, Mungu sitasahau kushukuru. Twafika mahali twasema Mungu ukinipa hiki, Mungu ukinifanyia vile, Mungu nitafanya hivi. Wangapi ambao twafika mahali when things are so good, when things are okay, tunaweka nadhiri. Tunaweka nadhiri, tunasema kwamba Mungu ukinifanyia hivi I will, sitasahau kufanya hivi. Many of us hata kwa kuomba tuomba Mungu nifanyie hivi, ukinifanyia hivi Mungu sitasahau kuabudu, sitasahau kurudisha shukrani. Wangapi wetu ambao tunasema hivyo, lakini hata kushukuru tu kwa kinywa, wacha hata sadaka ya shukrani, kushukuru tu kwa kinywa hatushukuru. Wangapi ambao tuliomba tukasema kwamba Mungu ukinipa kazi, Mungu ana uwezo wote, anaweza kabadilisha vitu wakati wowote na anaweza akakupa chochote ukihitajicho. Fedha na dhahabu vyote ni vyake. Mungu anaweza at a twinkling of an eye, Mungu anaweza kabadilisha maisha yako. Mungu anaweza kabadilisha status yako. Unajua, naangalia jamaa mmoja ambaye sijui mwisho wake ameendelea vipi. Yule ambaye alienda kupanga laini akipiga kura, twamjua kama anaitwa Githeri Man. Alienda katika kule kupanga laini akachukua githeri, njaa ilikuwa imemwahi, akakula githeri. Hakujua kwamba siku hii alitoka nyumbani akiwa hustler. Hakujua kwamba atarudi nyumbani akiwa celeb, akiwa life yake imechange, status yake imechange. Hakujua. Na nahisi kuambia mtu kwamba vyote hivi Mungu ndiye mpeanaji. Mungu ndiye mwanzo tena mwisho. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo. Nikwambia kwamba unaweza ukaamka asubuhi hii ukiwa kwamba watu wanakuona maskini, watu wanakuona wewe ndio unachelewa kulipa rent katika nyumba, watu wanakuona wewe ndio hobela hobela, na ulale usiku wa leo ukiwa tajiri, ukiwa kila mtu anatamani kujua, kila radio station na TV wanatamani kukuhoji, kwa sababu ni Mungu mwenye vyote. Naongea na mtu ambaye hujalala usingizi kuamkia asubuhi ya leo. Kisa na maana ni kwa sababu una stress, madeni yamekusonga, huduma imekushinda kuendeleza. Unauliza Mungu kabisa, Mungu uliniita kweli? Una maswali mengi ambayo ungetamani Mungu akujibu. Ningependa kuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe. Na vyote ulivyo navyo, vyote vinavyokuhusu, Mungu ndiye mwanzilishi. Do you know, Mungu ndiye aliyekupa wazazi ulio nao. Mungu ndiye alikufanya ukazaliwa mahala ambapo umezaliwa. Sometimes you ask God questions. Unamuuliza Mungu, mbona ukaruhusu nizaliwe mahali hapa? Mungu, mbona hivi na vile? Lakini kuambia kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe. Usikate tamaa. Chochote ambacho wahitaji, wahitaji manyumba, wahitaji magari, anaweza akakupa. Wahitaji promotion, wahitaji pesa, wahitaji vyote. Do you know kuna watu ambao wamefika mahali wako level ambayo wanajiuliza utajiri huu wote ni wa nini? Wanajiuliza mali haya yote ni ya nini? Kisa na maana ni kwa sababu Mungu amewapa mpaka yani hawana, wanaangalia pahali pa kuspend. Yani, hey, Mungu ana uwezo wote. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwako wewe ambaye ulikuwa unafika mahali unajiuliza maswali, wafika mahali umeshindwa, je, itakuwaje? Kwamba Mungu akabadilisha maisha yako. Umtegemee, wacha kwenda kwa waganga. Kuna watu ambao tutafika mahali tunaenda kwa waganga. Kuna watu ambao tutafika mahali tuwachanganya miguu. Kuna watu ambao tutafika mahali tuanza kutafuta alternatives. Na nilikuwa naongea kuhusu watu ambao tunataka kumsaidia Mungu, lakini wacha tumtegemee Mungu. Tujue kwamba ndiye mwanzo tena mwisho. Tegemeo langu ni Mungu. Watu wengine wanaweza kaendea irisi, wengine wanaweza kaendea uganga, wengine wanaweza kaendea vitu vyovyote vile, watafute magodfathers, watafuta watu wa kuwasaidia, wakijua kwamba hapo ndipo msaada wao uko. Lakini natazama milimani, msaada wangu uko wapi? Msaada wetu ni kwake Mungu. Tumtazame tu Mungu, ndiye mweza wa yote, ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo acha tumtazamie tu na atatuwezesha kwa hali zote. Sijui naongea na nani, labda ni mambo yamekusonga, labda ni ndoa yako imekuwa mambo hayaendi vizuri. Mtazamie tu Yesu, maana ndiye anayefanya. Do you know that unfaithful husband, that unfaithful wife It is only God who can change him. Ni Mungu ambaye anaweza akambadilisha. Kwa hivyo haijalishi anaweza akawa amebadilika vile amebadilika, anakaa vile ambavyo anakaa, unashindwa huyu, mpaka unasikia kuacha ndoa yako, unasikia kuacha na kazi, unasikia kuacha na biashara, lakini ni Mungu aliyemuumba na anaweza akambadilisha, anaweza akachange, anaweza akabadilisha yeye. Kwa hivyo usifike mahali ukafikiria talaka ndio suluhisho, usifike mahali ukafikiria suluhisho kwingine, bali tumtazamie Kristo, maana yeye ndiye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Wacha tumtazamie tu yeye, ndiye aliumba kila kitu. Ni wakati nahisi tu kujuza, kukupa siri hii. Wakati mwingine mambo yanapokuwa hayaendi vizuri, kwa sababu ni Mungu ndiye mwanzilishi wa vyote. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, vitu vinavyoongea, vilivyo na uhai, visivyo na uhai, vyote ni Mungu aliyeviumba. Wakati mwingine fika mahali viongeleshe, iwe ni mali yaongeleshe, ukisema kwamba Mungu ni mkuu, ndiye aliyekufanya uko hapa. Kwa hivyo ongelesha, ongelesha hali, ongelesha hali hiyo ambayo unakumbwa nayo ya maskini, ongelesha, nenea hali hiyo yako ambayo unakumbana nayo, na uiambie kwamba kunaye Mungu mkuu, na uvicommand kutaka kuona kile ambacho hahitaji kuona. Kwa nyumba yako kuna vitu ambavyo hitaji pale, hivi vinenee. Afya yako, nenea afya yako. Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Nenea vyote, maana ni yeye anayefanya mtu kuwa bubu na mwingine kuongea, anayefanya mtu ana uwezo wa kubadilisha hali yoyote. Kwa hivyo chochote kilicho bubu ndani mwako, Mungu ambaye anaweza kafanya kiweze kunena, akakifanye kinene. Chochote ambacho kimekufa ndani mwako, natamka kufufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akapate kufufua hali iliyokufa ndani mwako, na chochote ambacho kinaonekana kwamba kimefika mwisho, Mungu akapate kubadilisha status yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo, chochote ndiye mwenye uwezo wote, akapate kubadilisha. Naongea na wewe ambaye ni mgonjwa, unaona kwamba umefika mwisho, daktari amekwambia kwamba hutaweza tena, natamkia hali hiyo kama ni Mungu ambaye alinituma hapa na ambaye ana uwezo wa kufufua na ambaye ana uwezo wa kufanya kiziwi na afanye uongee, huyo Mungu, naposoma andiko hili nikimalizia, huyo Mungu akaweze kuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Nikisoma katika andiko hili kitabu cha tulikuwa tunasoma kitabu cha Kutoka sura yake 4 mstari wake wa 12, bila sema kwamba mstari wa 11 tusome pale, ni nani okay, hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza, ni nani aliyeumba kinywa cha mtu? Ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi, aone au awe kipofu? Je, si mimi Mwenyezi Mungu? Naomba kwamba juu ni wewe Mwenyezi Mungu, kamtendee huyu mpendwa, ingilia kati katika maisha ya huyu mpendwa. Chochote ambacho huyu mtumishi ambaye anahitaji, iwe ni fedha za kujenga huduma, iwe ni afya ambayo tunahitaji, iwe ni connection ambayo tunahitaji, chochote kile ambacho tunahitaji Mungu, naomba kwamba Bwana akatutendee, iwe ni kazi, iwe ni promotion, iwe ni chochote, afya njema, naomba kwamba Bwana akapate kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akuonekanie. Sijui ni kipi ambacho hahitaji, Mungu akapate kuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na hisi kuambia kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo. Nambari yangu ya simu unaweza ukanipigia ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Vile vile pia unaweza kama unataka kusupport huduma hii, nikwambia kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema uweze kutoa sadaka zako. Unaweza ukatoa sadaka zako pale usupport ministry hii, itakuwa ni vema zaidi. Nambari ya simu ambayo unaweza ukatumia pale ni hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari 0722 24 39 49. Labda unahitaji la maombi, tuma kwa WhatsApp, tuma kwa nipigie simu pia kama una swali lolote, na bila shaka tutasemezana. Na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapo, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, kuna pia notification bell, alama kengele pale, click pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, katika Himizo asubuhi ya leo. God bless you, tupatane tena juma lijalo, Jumatatu ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye and God bless you. Subscribe, eh? Shalom.